Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Mwaka 2025 nchini Tanzania ni mwaka ambao utafanyika uchaguzi mkuu wa kumpata rais wa nchi, wabunge na madiwani. Vyama vya siasa vimeonekana kuanza kujipanga kwa sera ili kuwashawishi wananchi kuwachagua wagombea kutoka vyama vyao katika nafasi mbalimbali. Kwa Chama cha Mapinduzi CCM, iko wazi kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atachukua fomu na kugombea urais kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kwani dalili zote za kampeni zinazofanywa nchini na viongozi mbalimbali wa chama zinaakisi hilo. Kwa upande wa chama kikuu na chenye nguvu nchini cha upinzani Chadema, wao bado walikuwa hawajaonyesha wazi nani atasimama kugombea urais kupitia tiketi ya chama hicho. Lakini hatimaye Chadema nao wamekuja na mbinu yao ya kumsimamisha mapema mgombea urais na kuanza kumnadi na kumtengenezea kuaminiwa na Watanzania ili aweze kushinda kiti hicho cha urais. Je, Chadema wamekuja na nani? Baki na mimi nikupe undani wa hili. Kabla sijakwambia hili kwa undani, ni kuombe mtazamaji wangu usubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Sasa hivi kule Chadema kinachoendelea ni fukuto la kumpata mwenyekiti wa chama taifa, huku Freeman Mbowe na Tundu Lissu wakiwa wanachuana vikali, kwani wote wamechukua fomu za kugombea nafasi hiyo. Fukuto hilo la kampeni ya kumpata mwenyekiti likiwa linaendelea, kuna baadhi ya wanachama wanaonekana kumsapoti Tundu Lissu wakitaka ashinde uwenyekiti. Kuna wengine wanaonekana kumsapoti Mbowe na kuna wengine wako neutral, yani mpaka sasa hawajaonyesha wako upande gani, mfano Lema na wengine. Sasa viongozi hao ambao wako neutral wamekuwa wakiandika sana na kuwasihi wanaogombea na timu za support zitumie demokrasia kwenye kumchagua mwenyekiti wa chama na sio kugombana wao kwa wao, kwani wanakiumiza chama na kuwapa CCM nguvu ya pakuanzia. Kufuatia hayo pia viongozi hao wamekitaka chama chao kwamba ikiwezekana mapema hii kipindi hiki cha uchaguzi wa mwenyekiti kuja pia moja kwa moja na jina la mgombea urais ili waanze kumtengenezea status na credit nzuri kwa wananchi, akapambane na Samia. Kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini mstaafu Godbless Lema ameandika na nukuu, ingewezekana mkutano mkuu wa chama chetu utakaofanyika mwezi Januari utoke na jina la mgombea urais na pia utoe mamlaka kwa kamati kuu slash baraza kuu kutafuta mgombea mwenza na kumthibitisha kwa niaba ya mkutano mkuu ili chama kitoke na jina la mgombea sambamba na viongozi wakuu wa chama. Jambo hili ni muhimu kwa ajili ya branding ya mgombea urais na masuala ya uratibu wa masuala ya kampeni na rasilimali fedha kwa mgombea. Pengine wazo hili likifanyiwa kazi, bila shaka tunaweza kumaliza salama zaidi na kupunguza kelele nyingi zisizokuwa na maana. Kamati kuu inaweza kufikiri hivi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ameandika Godbless Lema, ambapo sasa wengi wanasema kwa sababu Lema ni kiongozi mkongwe na mwandamizi ndani ya chama, huenda hilo amekwisha lipanga na yeye kalitoa tu kama wazo, lakini tayari ni mpango. Kufuatia posti yake juu ya wazo hilo, nataka nikusomee komenti chache za Watanzania hapa. Huyu wa kwanza anaitwa Kogito Ergo Sam, ameandika hivi: ndugu Lema, msitudanganye kama watoto, tuliwaamini, naona unaleta janja sasa. Simple. Lissu asipokuwa mwenyekiti wa chama, hata akiwa mgombea urais itakuwa mbaya zaidi. Kama ninyi hamumuamini, kwa nini sisi tumwamini? Awe mwenyekiti na mgombea urais. Mbowe haaminiwi kokote. Wa pili anaitwa Shikilie Shikilie, yeye ameandika, nimesoma Lema ilichoandika, mi nafikiri haina haja. Kwa mtazamo wangu TAL awe chairperson, FAM a step down, wakati TAL anasafisha ndani. FAM akae na mwenyekiti wake Na kamati aombe kuchukua fomu ya urais kwa kusikiliza nini wa TZ wanakitana. Wakimtema aendelee kile dua na umakamu. Mtazamaji wangu, hayo ndio yaliyojiri huko kunako mtandao wa kijamii wa X juu ya Chadema kuja mapema na jina la mgombea urais. We niambie, unaona nani anafaa zaidi kugombea nafasi hiyo kati ya Tundu Lissu au Mbowe? Na je, ni kwa nini? Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Hii ni Mseto Media. Mimi ni Princess Q. Asante. Tafadhali hakikisha umesubscribe, like